Miongoni mwa vitu ambavyo nimejifunza kupitia hii situation ya ZUCHU pamoja na Diamond Platnumz ni kumheshimu mwanamke akiamua kukuzalia. Yaani usichukulie poa, don't take it easy. Mwanamke anapoamua kushika ujauzito wako na kuamua kukuzalia mtoto, basi inabidi umheshimu sana. Angalia, hii ni video ya ZUCHU pamoja na Diamond Platnumz akiwa anamfanyisha mazoezi hapa na pale wakiwa hospitali mara baada ya ZUCHU kumzalia Diamond Platnumz mtoto wa kike. Unaweza ukamwona ZUCHU kuna namna ameongezeka uzito, kuna namna amekuwa mnene kidogo kama unavyoona. Yani ameriski maisha yake kwa ajili ya kumpa heshima Diamond Platnumz ya kuitwa baba. Kwa hiyo usimchukulie poa kabisa mwanamke akiamua kukuzalia. Hii video imewafurahisha watu wengi sana, imekuwa kivutio cha watu wengi sana. Kingine nimependa pia mama mzazi wa nyota huyu wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, namzungumzia Mama Dangote, kwa kuamua kuweka mapanga chini. Inaonekana walikuwa hawana maelewano mazuri. Nimeona kuna ujumbe wa Esma. Kabla sijakusomea ujumbe wa Mama Dangote, nataka nikusomee ujumbe wa Esma aliyomshauri Mama Dangote naye aachane na mambo ya vinyongo, alafu amkaribishe malaika huyo kwenye familia yao. Esma alianza kwa kumwambia Mama Dangote kwamba bismillah, huwa nafanya swala kila siku ikifika muda huu, lakini leo swala yangu imekuwa ya tofauti sana. Nimepata wasaa wa kumwombea malaika mpya kwenye familia yetu asiye na hatia yoyote. Sijui unaelewa neno asiye na hatia. Kwa hiyo inaonekana walikuwa hawana maelewano mazuri yeye pamoja na ZUCHU. Asiye na hatia yoyote. Nitakuwa natenda dhambi endapo nitamwekea kinyongo kwa akili ya kawaida. Watu walikuwa wanatengeneza uadui baina yangu mimi na Sanura ZUCHU, lakini ukweli ni kwamba sisi hatuna uadui wowote. Hakika dini yetu imetukataza kuacha kusameheana pale tunapokoseana, hasa ikiwa Allah tunamkosea na anatusamehe sisi ni nani? Kwa hiyo huenda walikuwa wamekoseana, kwa hiyo hapo wanahimizana wasameheane. Mama yangu Sanura Nasib Sandra, mume wangu amenionyesha ujumbe uliomtumia. Kiukweli nimejisikia vibaya kweli, tusiruhusu kufa bila kuongeleshana. Mimi ni Muislam, nitakuwa stendi haki kama sitosafisha sitosafia nia. Umeshakuwa mama sasa hivi na mimi nimeshakuwa anti, basi tuwalee watoto wetu katika misingi bora ya kidini na upendo. Mume wangu nakupenda hakika wewe, saa hayo wengine hayatuhusu sisi. Kwa hiyo unaweza kuona hapa alikuwa anamshauri kama Mama Dangote aachilie kinyongo, asa akunjue moyo wake, alafu ampokee mjukuu wake huyo kutoka kwa ZUCHU pamoja na Diamond Platnumz. So huenda maelewano hayakuwa mazuri, ndio maana hata kwenye baby shower Esma na Mama Dangote hawakuonekana, walienda kwenye sherehe nyingine kabisa. Mama Dangote sasa amepost na watu wengi wakafurahi, akaandika karibu bi mdogo wangu N. N sijajua sasa wamemuhitaji. Bibi mdogo wangu N, binti Nasib Kichwa, tunakupenda sana. Haya, uje kunichukulia mume wangu sasa, nitafurahi sana upate urithi wa shingo yangu. Kwa hiyo ugomvi baina ya ZUCHU na Mama Dangote sasa hivi huenda umekwisha. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Majina yangu mimi naitwa middlesimba. Bye bye till the next time.